Kisukari ni kati ya magonjwa yasiyoambukiza. Umekuwa ni ugonjwa hatari duniani, ukiwaathiri watu wa marika yote, ukibeba jina la ugonjwa wa kimetabolic, yaani mwili kushindwa kuitumia sukari ili kuzalisha nishati. Mwaka 2015 Tanzania ilikuwa na wagonjwa wa kisukari 822,880 kwa mujibu wa takwimu, huku Waziri wa Afya Ummy Mwalimu akisema tafiti zilizofanywa mwaka 2012 na kuhusisha wilaya 50 nchini ilionyesha kuwa asilimia 9.1 ya Watanzania wenye umri kati ya miaka 25 hadi 64 wana ugonjwa wa kisukari, huku watoto wakiwa ni asilimia 15 hadi 20. Watu takriban milioni 371 wamepata kisukari duniani kote, huku asilimia 80 ya idadi hiyo wanaishi katika nchi zenye uchumi wa kati na nchi maskini. Madaktari ni watu wa mstari wa mbele kukabiliana na changamoto za afya, huku jitihada zao zikishika kasi. Huyu ni kati ya watu wanaoishi na kisukari, tukitaka kufahamu ni changamoto zipi anazozikabili.
Hadi sasa nimetimiza miaka 9 toka nilipogundulika kuwa na kisukari. Nilikuwa nimegundulika nikiwa mwaka 2011 nikiwa na miaka 13. Mpaka sasa nimepitia changamoto nyingi za kuumwa kutokana na kisukari, lakini sana sana kitu ambacho sasa hivi kinanipa shida ni macho na kitu kinaitwa diabetes retinopathy, ambapo sukari ikiwa iko juu sana kwa muda mrefu inaharibu mishipa yako ya macho. Kwa hiyo nina threat ya naweza possibility nikaweza kuwa kipofu in less than 6 months kama ikashindwa kutibika.
Watu wamekuwa wakihusisha ugonjwa wa kisukari na matajiri, lakini wataalamu wanasema kisukari huweza kumpata mtu yeyote, hivyo ni bora kuzichunguza afya zetu kila mara. Lakini je, watu wana elimu gani kuhusu kisukari?
Kama mgonjwa mwenye kisukari napitia changamoto nyingi, lakini baadhi ya changamoto ninazopitia ni pamoja na uelewa wa watu ambao naishi nao. Asilimia kubwa ya watu hawana uelewa mzuri kuhusiana na ugonjwa wa kisukari, unahusu nini, lakini vile vile wanitreat vipi. Wengi hawajui wanifanye nini pale nitakapokuwa nimezidiwa. Lakini vile vile kuna changamoto ya expensiveness, niseme kwamba vitu ni bei hali, dawa ni bei, vifaa ni bei ambavyo vinatumika, kwa sababu kama sukari lazima unajipima kila siku, vifaa pia ni bei. Kwa hiyo hata vipimo pia hospitalini unakuta ni bei sana, bei ya juu. Kwa mtu ambao hauna uwezo mzuri wa kifedha au kama hauna bima inakuwa ni changamoto kubwa.
Ili kuzilinda afya, tunashauriwa kula zaidi vyakula vya asili pamoja na vinywaji, kufanya mazoezi walau saa kila siku. Mimi na wewe tunaweza kuzijenga afya zetu kwa mazingatio tunayopewa na wataalamu wetu wa afya na hali kuziimarisha. Saida Hassan, Mlimani TV.